Mimi naitwa Abubakar Hillary Ndembo. Mimi ni muuguzi wa hospitali ya Lugalo na pia ni mwanafunzi Institute of Social Work. Nasoma bachelor ya Social Work. Kwa hivyo katika mada hii ya kijana kujiajiri, kwa kaka pale kuanzia kwenye meza kuu pale, kaka ametuambia inawezekana. Kwa hivyo na mimi nakubaliana naye. Nakumbuka mimi shujaa wa maisha yangu, babangu mzazi alikuwa akipenda sana kunukuu maneno ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alikuwa akipenda kusema kwamba Tanzania yenye neema tele inawezekana. Unaweza ukakaa ukafikiria ikiwa Tanzania nchi ambayo ina amani, amani ambayo kama ingekuwa ni ndoo ya maji inamwagika, kwa maana kwamba Mungu ametubariki utulivu wa hali ya juu. Kijana ambaye anapata fursa ya kusoma, anapata elimu, lakini still anakwambia kujiajiri ni jambo gumu, haliwezekani. Hivi huyu kijana angekuwepo kwenye Palestina ya leo au Israeli ya leo tunayoisikia, sijui hili swala la kujiajiri kwake angeliweka katika mtazamo gani? Kwa hivyo kuna daktari mmoja, daktari wa maneno anaitwa Dr. Shwaibu kutoka Shangwe huko. Sasa huyu bwana yeye aliwahi kusema, na kuna maneno mimi nitayanukuu. Yeye anapenda kusema, anasema anatun manut, yani sifa hufuata sifa. Haiwezekani wewe ukatoka ukaenda sokoni, ukafika pale ukamkuta mtu anauza labda ni machungwa, ukamwambia nipe nyongeza. Kwanza atakushangaa, hivi huyu amechanganyikiwa au ana akili ziko timamu? Yaani kitendo cha kuongezwa ni kwamba lazima kwanza wewe ununue. Ukishanunua pale mfungu moja mawili matatu, afu ukamwambia yule, yaani unaniache vipi? Sasa yule ataona ngoja nimuongeze kidogo. Kwa hiyo kwanza unatakiwa utafute sifa. Kujiajiri sio tu kwamba kila mtu ataweza kujiajiri. Ataweza kujiajiri kama brother alivyosema kwamba lazima kwanza uwe na zile sifa. Miongoni mwazo tuliambiwa hapo, kwanza kujiajiri kunaanzia wapi? Akajibu kifupi, kichwani. Ni kweli lazima kuwe kwanza kuna mental creation kabla haijatokea physical creation. Ndugu yangu pale kabla hajaanza hiyo biashara ya matunda, nina imani ilikuwa imeshaisha kichwani kwake. Ashajua kabisa kwamba hii biashara nikianzia inaanzia hapa inaenda kule. Hiyo ni mipango iko kichwani. Baada ya hapo utekelezaji wake sasa unahitaji sifa. Miongoni mwazo sasa kijana unatakiwa uwe na nidhamu. Tukizungumza nidhamu tunazungumza swala zima la nia, imani, dhamira, hamasa, malengo pamoja na utii. Kijana lazima uwe nayo. Ukishakuwa na nidhamu lakini pia uwe na imani. Imani kwa maana vipi? Kwamba kuna maneno yanazunguka mtaani wanasema riziki mafungu saba, lakini mimi nakubaliana na wale wanaosema riziki mafungu mawili, kupata na kukosa. Wale ndo nakubaliana nao.
Ukiwa unamalizia Abubakari.
Naam, nikiwa namalizia kwamba unatakiwa uwe na sifa. Miongoni mwa sifa ambazo unatakiwa uwe nazo, kwanza ujijue wewe na uwajue watu. Ujijue wewe vipi? Kwanza lazima wewe mwenyewe ujue power, nguvu ambayo wewe unayo. Na hii power imegawanyika sehemu tatu. Alikuwa akitufundisha mwalimu wetu anaitwa Mbilinya, anasema power sehemu tatu. Kwanza kuna power within. Wewe mwenyewe ndani yako unao uwezo wa kujiambia hiki ndo sahihi nafanya. Alafu kuna ile power to impose the will to others. Unao uwezo wewe wa kumshauri mtu kwamba hiki kizuri fanya. Alafu ile power to resist the will of others. Kwa sababu kuna watu wengine, watu wa ovyo. Wewe unataka kujiajiri, anakuja anakuletea mambo yake ambayo yanakutoa kwenye ule mstari. Wewe unao uwezo wa kuwa na ile power ya kusema ili zuri nafanya, ili baya naacha. Alafu namalizia pale kusema kwamba uwajue watu. Mama yangu alikuwa akinifundisha kwamba watu ukiishi nao ni kama vile tulivyoumbwa kwenye kinywa. Yaani hapa kwenye mdomo hapa kuna maarifa ya jamii. Kwa maana kwamba kwenye mdomo kuna ulimi alafu kuna meno. Ulimi umejua jinsi ya kuishi na meno. Meno yakikutana ulimi unakaa ndani. Lakini ulimi unapofanya ubishi ukatoka nje, meno yakikutana ulimi kuna kitu unakipata. Kwa maana kwamba unaumia. Kwa hivyo wewe wajue watu. Katika safari ya kujiajiri sio safari rahisi. Utakutana sometimes utapata some stress. A little bit of stress is normal. Lazima kidogo kuna wakati fulani unarudi chini, lakini lazima uwe na commitment na consistency. Wanasema without commitment you will never start. Kama huna commitment huwezi kuanza. Lakini vile vile kama huna consistency huwezi kumaliza. Kwamba ile jambo ukawa unaendelea kulifuatilia na kulifuatilia. Kwa hiyo wapo watu ambao watakusupport. Kwa mfano wanatusemezani hapa, tunakufungua mawazo, tunakuonyesha kwamba inawezekana. Sisi tunakusupport, ni watu ambao unatakiwa uwe karibu na sisi. Lakini vile vile kuna watu ambao wanakupenda, kwa mfano wazazi wako. Wewe wamekulea wewe toka ulivyokuwa mdogo, lakini utashangaa kuna mtu mwingine amekaa na walaumu. Mimi na
Abubakari, naomba tumalize, maki wewe una maneno ambayo na maneno yenyewe ni matamu na kila neno unanukuu.
Basi sawa, kikubwa nachokisema kwamba yani kwa mfano mimi nyumbani mke wangu akipika, Siku moja nilikuwa nikila, napenda sana mapishi yake. Siku moja nimekula nikatafuna jiwe. Sasa katika kutafuna jiwe ni vipi? Kwa nini nitafuna jiwe? Kwa sababu jiwe lilijifananisha na mchele. Kwa hiyo akafikiri wote ni mchele, akapika. Kwa hiyo wewe ukikaa na watu ambao wana focus katika maendeleo, na wewe utapata maendeleo. Namalizia kusema kwamba maendeleo ni kuiga. Yaani wewe usiwachukie watu wenye maendeleo ukawafanyia roho mbaya. Maendeleo ni kuiga, kaa nao, jifunze kutoka kwao, kisha nao utapata maendeleo. Nina mengi lakini nitaishia hapa.
Okay, sawa.